Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV, it's another day, another beautiful day. It's your girl Meda Tizi aka Malkia wa Sheba, nikiwa katika episode inayofuatia ambayo leo nipo na K Zungu, mshikaji wetu hapa noma noma, mkali sana wa Singeli. Tutapiga naye story mbili tatu, na kama tunavyofahamu Trend TV ni sehemu ambayo inakuletea exclusive ambazo hujawahi kuzisikia sehemu yoyote. Tutapiga naye story mbili tatu msanii hapa aweze kutujuza maisha yake kiujumla nje ya muziki, lakini pia ndani ya muziki, changamoto anazozipitia kutokana na hali yake, lakini pia tutazungumza naye maendeleo yake kwa sasa hivi ni yapi. Mambo vipi?
Mambo fresh kabisa.
Tunahitaji kufahamu kwanza K Zungu ni nani? Yaani kwa majina yako halisi mpaka hapo ulipo wewe ni nani? Kwa watu ambao
Bwana, mimi kwa majina halisi naitwa Ramadhani Idrisa Mhando. Na mimi watu walinifahamu sana kupitia jina la K Zungu na kupitia muziki wetu wa Singeli.
Ili K Zungu nani alikwambia, alikupa hili jina ama ni wewe tu uliamka ukasema okay, leo ngoja nijiite K Zungu?
Jina la K Zungu lilikuja kwamba ile K ni jina la babu yangu, yani ambao nilizaliwa mimi ni Ramadhani, sasa ile jina lake babu la familia anaitwa Kaniki. Kwa hiyo nikachukua K na jinsi muonekano wangu ulivyo nikaweka na Zungu ndo nikapata K Zungu.
Tuambie, tupe historia yako kwa ufupi kabla hujawa K Zungu, kabla yani kipindi uko Ramadhani sio K Zungu, tupe historia yako kwa ufupi ili watu waweze kukufahamu zaidi.
Historia yangu kabla sija K Zungu, nipo Ramadhani nilikuwa ni mtu fulani hivi. Kwanza nilikuwa new home huko. Napendaga kuimba imba, yani hapo sijihusishi hata na muziki. Leo ukisikia tu muziki kwenye maredio, ukisikia nini, hapo ndo nilikuwa na Ramadhani. Alafu mimi nilikuwa mtu fulani mwenye aibu sana, nikuonana na watu pia kwangu ilikuwaga shida. Kwa hiyo nikanatuliaga nyumbani hivyo, yani ndo nilivyokuwa.
Wewe ni mtu wapi?
Mimi mtu wa Tanga Muheza.
Kwa da ulikuja ulizaliwa Da ama ulizaliwa Tanga Da ukalelewa?
Mimi nimezaliwa Tanga, nimelelewa Tanga, da nimekuja kwa ajili ya muziki.
Sawa, hem tufahamu kidogo changamoto unaopitia kwa hali yako hii ikoje, situation ni ipi kupitia muziki wako?
Changamoto ninazopitia zipo. Changamoto ni kwamba sometimes kipindi cha mwanzo watu walikuwa wanaonaga kwamba K Zungu bwana anabebwa na media kwa ajili ya muonekano wake ulivyo, lakini mbona anaimba kitu cha kawaida. Kweli nikanatoa ngoma zangu vina hivi. Nilivyokuja kutoa nyimbo ya Simba na Yanga kidogo yale maneno yameisha kwa sababu trending imeendelea. Mara kwamba mara kwanza nilitrend watu wakaona kama media zinafanyaje, zinanibeba ni kwa ajili ya muonekano. Ila ikajirudia tena mara ya pili, na maana bahati haiwezekani iende tu irudi afu irudi tu kwangu mimi, basi ingerudi hata kwa watu wengine. Kwa watu ndo wakaamini kwamba mimi kumbe nafanya kazi na muziki kipaji changu. Lakini changamoto ni hiyo, mtu anaweza akasema K Zungu muonekano wake ndo unambeba. No, sio muonekano, ni juhudi. Hichi nilichokiimba mimi basi mtu mwingine naye atafute cha kwake abuni afu tuone naye kitaenda. Ndio.
Niliona ulitoa kama kionjo, baadaye ukaja ukatoa, ulitoa kama freestyle, afu baadaye ukaja ukatoa nyimbo ile refa baada ya Idabi. Vipi, nani alikupa ile idea ama idea ilitoka wapi?
Idea ile ilikuwa ni freestyle tu, kwa sababu mimi nikikaaga studio nikisikiaga beat naimbia kitu. Na idea ilitoka kupitia ule ule mchezo. Sasa ilivyo play wa beat mimi nikasema hem tujaribu tuimbe. Tukaimba tukaona kitu kizuri, hem turudie tuimbe tena. Tukaimba tukawa ndo tuna shoot na simu sasa. Kuimba kitu tukakipenda kikapostiwa. Kweli tulivyoona sisi kitu kizuri na kikubwa, na watu nao wakakipokea hivyo hivyo kwa ukubwa. Ndio.
Sawa, tuonyeshe nataka kufahamu una ukaribu gani wewe na mzee wetu Mzee Zembwela?
Karibu mimi na Zembwela ulikuja kipindi cha kwanza nilivyo trend kipindi kile kiliimba nyimbo yangu inaitwa Kuna Wakati na Akili Akili. Basi Zembwela mtu wa kwanza sana alinikubali. Basi toka kipindi kile hata nilivyopotea potea nikasiongelea, lakini Zembwela bado ananikubali, anapost tumeona huyu K Zungu kama muone nini. Ikaja kutokea Simba na Yanga ndo akazidi kukazia kabisa, si mmeona sasa. Ndio hivyo akaja watu wengine kama akina D-Voice, watu kibao sasa na wakana. Kweli K Zungu anajua. Ndio.
Labda alishawahi kukupigia simu au mna mawasiliano yoyote akakukalisha kwamba kijana wangu hebu fanya hivi, jaribu kufanya hivi, labda pengine utatoka?
Mimi Zembwela hatujawahi kukaa, hatujawahi kukutana hivi live. Ila kuhusu mawasiliano naongea naye sana. Yaani mpaka hiyo hii trend kuendelea pia kuna mchango wake mkubwa sana. Kwamba K Zungu usikate tamaa, wewe lete vitu vya ubunifu, mziki mzuri. Basi ndio kitu anachoniambia. Ukifanya mziki mzuri na watu tofauti, basi wewe mashabiki umewapata na wewe unaweza.
Basi ananiambiaga hivyo na maneno yake kwenye akili yangu yanaishi sana.
Sawa, nataka utuambie changamoto gani katika hii hali kipindi unaanza sasa kujitafuta. Unazunguka kwenye mastudio nini na nini. Kitu gani ambacho ulikutana nacho, changamoto gani kubwa ulikutana nayo studio mpaka wewe mwenyewe ukaona dai mbona kama sio poa hii?
Da, changamoto kupitia hali yangu studio sijai kukutana nayo kusema ukweli. Kwa sababu nikienda studio kwa watu wanaona nafanya, yani muziki ukishafanya kitu kizuri basi hata uende studio yoyote watu lazima wakukubali. Ila kama ningekuwa sifanyi kitu kizuri ningeambia ukweli, wewe unatusumbua. Lakini sijakutana na ile changamoto eti kwa ajili ya hali yangu katika huu muziki hivi hivi karibuni. No, hakuna.
Kuna hawa wasanii wa Singeli. Tunafahamu wasanii wengi wa Singeli wanafanya vizuri. Kuna Divoice, kuna Dogo Elisha, kuna Dogo Pateni. Vipi, ulishai kuzungumza nao, labda unaweza ukafanya nao interview collabo ya mkatoa nyimbo, labda mkafanya kitu akina Dula, akina nini, hawajawahi hata kukutafuta kwamba bro, njoo tufanye kitu?
Kunitafuta tufanye kitu hawajawahi kunitafuta. Ila kuhusu ile kuzungumza nao kwamba K Zungu unafanya vizuri, kama Dula nilivyo nyimbo tu ile ilivyotoka nipa ushauri, K Zungu kuna kitu utakuwa ufanye hichi hapo na chengine hichi. Akanambia wewe unajua sana, wewe mkali. Akanambia kabisa nakuona K Zungu unafanya vizuri Dula. Nikamwambia kweli bro, asante sana. Divoice naye ikawa hivyo hivyo. Tena Divoice na akapenda nyimbo nyingine ambayo hata watu hawaifahamu. Akanambia K Zungu wewe mkali sana, nimesikiliza vitu vyako ulivyofanya. Kwa hiyo vile wanavyoniambia unaona kabisa kwamba mtu alikwambia mkali na maana inaweza ikawezekana mbele ikaja collab, ila so kwa haraka haraka niseme nataka collab kisa umetrend, no. Ila kunitafuta Dula na Divoice wamenitafuta na wameniambia unafanya vizuri, endelea hivyo hivyo. Ndio.
Kuna mtangazaji mmoja alisema kwamba wasanii wa Singeli ni washamba. Wewe kama msanii wa Singeli, hii imekaaje kwa upande wako?
Wasanii wa Singeli kusema ni washamba hajakosea, wasanii wa Singeli ni washamba kweli. Na sio kwamba ukiambiwa mshamba kwamba yeye ni mjinga ama ujielewi, no. Ukiambiwa ushamba unatakiwa ujue ule ushamba upo sehemu gani. Kwa sababu hata mziki wa hip hop ulikuwa zamani unaitwa wavuta bangi wala unga. Mwisho wa siku walivyosemwa semwa sana, sasa hivi wamejielimisha wanaitwa wanaharakati. Ukiimba hip hop wewe mwanaharakati. Ina maana wasanii wa Singeli ushamba unakuwa pale ambapo msanii wa Singeli anaweza akaambiwa interview afike saa 8. Basi nitakuwa kwenye ile interview fika hata saa 7:30 pale. Msanii wa Singeli interview inaweza ikaanza mpaka hata saa 9 bado hajafika. Sasa sometimes huo ndo mziki tunataka ubadilike, yani tuwe sana wenzetu wa Bongo Flava hip hop wanavyoishi. Lazima ina maana tuache mambo kama hayo ya kishamba. Ushamba mwingine ni kwamba ndo ile kwamba msanii anaweza akaonekana kila sehemu. Unajua wasanii wa Singeli unaweza kutuona kila sehemu yani. Leo umeniona hapa K Zungu, kesho umeniona hapa, ila wasanii wa Bongo Flava hip hop huwezi kuona hivyo. Na ndo hapo mimi napoungana na Blaza ule kusema wasanii wa Singeli washamba, ushamba huo kweli tunao. Kwa hiyo tunatakiwa kutuambia vile, yani mtu anayekusema siku zote ndo mzuri, anakukosoa ili kitu chako kibadilike. Kwa hiyo sisi hatutaki kuambiwa ukweli. Ila mimi Blaza nampa big up, kaongea maisha ya ukweli. Tuache, yani ili mziki wetu ufike mbali, tuache. Diamond hivi utamwona ovyo ovyo. Akitokea hapa yenyewe tunaweza tukakatisha interview, Simba kweli kaja. Ila akitokea msanii wa Singeli waza usishtuke. Tena kwambia sisi tunafanya interview unaingia nini ndani? Kwa jinsi tulivyojiweka. Kwa hiyo wasanii wa Singeli mimi sisemi vibaya wala eti siungani na Blaza yule Lichi kwamba eti na mikanyagia, ila kweli tutakuwa tubadilike. Mtu anayemikosoa ndo anamipenda. Watu wakimisifia sifia wanataka akili zenu zilale. Ndio.
Sawa, kuna sasa hivi tunafahamu kwamba mziki wa Singeli unafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Unadhani ni nini wasanii wengi mnakosea mpaka mziki hamuupeleki international unabaki humu Tanzania?
Mziki international unaenda, yani mziki kwenda international ukisema uendi unaenda. Kama sisi kwenye management yetu ya Singeli Movement, watu wanaenda kimataifa, wanafanya show na wasanii washa perform sehemu hizo kibao, ila unakuta ni zile media zimemwona K Zungu. Wale watu wengine hazijawapa nafasi ya kuwaona. Lakini ukisema mziki kwenda international Singeli, kama sisi Singeli Movement inayosimamiwa na Abbas Jazz, ndo nini management ya kwanza kupeleka mziki wa Singeli kwa kimataifa, na watu washaenda Ujerumani, Ufaransa, kila sehemu, na wengine mpaka sasa hivi wapo huko huko wanafanya show. Ndio.
Kwa kumalizia, mtumalizie, una nini cha kuambia vijana sasa hivi ambao wanajitafuta, wanatamani na mimi yani wale ambao natamani niwe kama K Zungu, ama natamani niwe kama Dvoice, lakini nitafikaje fikaje mpaka hapo walipo?
Yaani kufika hapo ulipo, cha kwanza ni Mungu tu. Cha kwanza mtangulize Mwenyezi Mungu kwamba hichi ninachokifanya Mwenyezi Mungu kiwekee mkono. Alafu ukitoka Mwenyezi Mungu, nidhamu, uheshimu kila mtu. Alafu ukitoka nidhamu, juhudi iwepo. Maana hata Mungu naye kila mtu anamuomba, lakini anaangalia, je, huyu anayeniomba kweli? Unataka gari afu umelala ndani, gari utalipata? Huwezi kulipata, lazima ukafanye kazi. Kwa hiyo mtu anayetamani kuwa kama mimi K Zungu au anayetamani kuwa kama Dvoice, basi wewe nifanye kweli. Na ukifanya usije ukamwona fulani kaimba nyimbo ya mapenzi na wewe unaimba mapenzi. Tafuta kitu chako, au kama ni hao mapenzi yaimbie kiutofauti yani. Yaani tuone kuna kitu cha utofauti. Unafika sana. Ila kikubwa Mungu tu. Yaani ukimwamini Mungu kweli unafika. Ila ukisema oh sijui muziki watu wanaimba na mambo yao nini, tayari ushaharibu. Hapo huwezi kufika. Kwa hiyo wewe kama kijana Mtanzania, kaza. Muziki haujawahi kumkataa mtu. Alafu sasa hivi kuna hizi social network, basi ndo kabisa. Zamani ulikuwa utateseka. Sasa hivi ukiposti kitu kizuri watu wanaenda nacho mjini. Unaweza ukakuta ukapostiwa hata na kiongozi mkubwa mwenyewe ukashangaa. Ndio.
Sawa, huyu ni K Zungu, tumepiga naye story mbili tatu na tumeweza kufahamu yale ambayo wewe mwenyewe ulikuwa uyafahamu. Nikwambie tu mwisho wa episodi hii ndio mwanzo wa episodi inayofuata. Ni ulikuwa na mimi mtangazaji wako Mida TZ aka Malkia wa Sheba. Kabla sijaagana naye bwana, itabidi utupe freestyle kidogo kwa ajili ya watazamaji wetu wa Trend TV.
Ukiachana na muziki mimi napenda mpira, ila mpira kuna muda unatia hasira, kuna matukio uwanjani yanakera, kama una uvumilivu unaweza kwenda jela. Mimi nalipa kiingilio, natoa pesa yangu, ili mradi ni sapoti chama langu, yani kilio napatwa na machungu, ugaige unaofanywa miksa majungu. Kwa kilichotokea jana amani Zanzibari, K Zungu bora niseme ukweli, Bongo mbona kuna futibori, ni ujinga ujinga kuna sem tuna feri. Asimba si walipata gori, lefa wakati wala hakulikata, ila mshika kibendera likalili, na lile goli la Simba kalikata, eti na ndo maana mnyama nalia na lefa. E bwana Simba nalia na lefa. Cha kuambia mashabiki zangu ni kitu kimoja tu. Ngoma ipo YouTube na inapatikana. Ukiingia tu YouTube andika K Zungu Lefa, na pia hiyo ngoma remix yake inakuja, kwa hiyo akae tayari kuipokea.
Bwana, hiyo ni nyimbo ya Nalia na Lefa kutokana na kilichotokea kwenye dabi. Nitakusahau hiyo idea, yani natamani kufahamu yani hiyo idea yani ilikujaje yani hapo?
Idea kuja kama nilivyokuambia
Yani ulijifikiria nini mpaka ukatunga hiyo idea?
Si niliangalia mchezo ule, nikaona kabisa kwamba kuna vitu havijakaa sawa, marefa wamekosea. Na hata ukiangalia nilivyovisema mimi, basi hata kwenye kamati ile ya maamuzi ya TFF wamefanya vile vile. Refa kafungiwa yule, na hii huku ulikuwa goli halali. Yaani vyote nilivyoviimba na vilikuwa sawa kwa mwalimu ile nini. Sasa ndio idea, na maana mimi sijatoa idea kwamba mbovu ya uongo au uchonganishi, hakuna. Nimeongea kitu ambacho ni ukweli, na katika nchi ya Tanzania au nchi yote duniani, msanii unatakiwa uongee maisha ya ukweli. Usisifie tu kitu kibovu, usifie kitu kikiwa kibovu ili kirekebishwe. Hii sanaa tunafikisha ujumbe kupitia sanaa zetu.
Bwana anaitwa K Zungu, anapatikana katika Instagram yake kama K Zungu, lakini mimi pia unaweza kunipata kupitia Instagram page yangu Mida TZ. Nikwambie tu wewe ambaye unatazama, kama bado hujasubscribe, kimbia haraka haraka ka subscribe. Mwisho wa episodi hii ndio mwanzo wa episodi inayofuatia. Hala.